Tamanni ru'yatihi wa shauqi ila liqaihi. Wewe kama wewe na mimi kama mimi, sote kwa pamoja tuwe tunatamani kumwona Mtume. Hivi kweli ushawahi kufikiria hata siku moja? Yani tutamani, maana tunaambiwa kama kulikuwa na watu wazuri, Mtume alikuwa ni mzuri wa tabia, wa maumbile, yani sifa alikusanya zote. Yasemekana Yusuf alayhi salamu ni mzuri, alipewa uzuri, lakini haingii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haingii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo moja. Ya pili, unachokipenda unataraji, unatamani kukiona. Je, unatamani? Basi kuanzia sasa tamani. Mapenzi ya kweli ni kutamani kwenda. Wa shauqu ila liqai, na kuwa na shauku ya kwenda kukutana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Unaonaje siku moja tumekaa kama hapa msikitini, alafu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasimama anatupa salamu? Unaonaje? Ni neema ya namna gani? Salamu tu basi ni neema ya namna gani? Tamani basi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana bishara njema tena, anasema hii shauku walau bibadhli almali wal ahli, shauku hii iwe hata kama unaambiwa wewe mali yako toa yote na watoto wako wote na wake, ubaki wewe ili umuone nani? Uwe umuone Mtume, uwe tayari kufanya hivyo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema min ashaddi ummati li hubba, katika umma wangu ambaye kuna watu wananipenda kupindukia, nasun, kuna watu yakununa ba'di, watakuja nyuma yangu, mimi nimeondoka, watakuja huko nyuma. Yawaddu ahaduhum, anatamani mmoja wao, lau raani bimalihi wa ahlihi. Akhrajahu Muslim min hadithi Abi Huraira. Anasema watakuja watu nyuma huko katika umma wangu, atatamani mmoja wao anione tu, japo kwa kutoa mali zake, familia, kila kitu na ndugu zake, awakose wote, lakini anione. Katika baadhi ya hadithi anasema tutakuja kukutana nao katika haudh, katika lile birika, wakati wa dhiki na wakati wa shida, jua litakalokuwa karibu, wale watakaofuata mwendo wangu watakuja kupata kikombe changu, kikombe cha haudh. Mwenyezi Mungu turuzuku tukapate hicho kikombe ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam atakitoa kwa waumini na Waislamu. Ayuha alahbab ibadallah, huu ndio ujumbe wa leo. Tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe mbali na yale yanayozuliwa, tuwe mbali kabisa, tuhifadhi sunna za Bwana Mtume, tumtangaze Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama masahaba walivyomtangaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walitangaza dini yake, masahaba walitetea sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tusimame katika kuitangaza dini na kuzitetea sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwarejesha watu katika kitabu na sunna. Hili ndio jambo ambalo ni muhimu kuliko mambo yote.